Ya kutufikisha mwisho, ya kutufikisha kwa mwezi ya mwisho wa huu mwaka. Leo ni tarehe 1 na tunastahili kumshukuru Mungu kwa sababu sio kawaida. Wangapi wamelala na sisi sio wazuri kuliko wale walilala. Sio, sisi sio wazuri kuwaliko, ni kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Wangapi wamepitia dhiki kubwa, lakini Mungu ametusustain, ametufunika. Tusione yayo yote ni kawaida, kwa sababu Mungu ako pamoja nasi na yeye ndio anasababisha yale yote ambayo tumepitia. Glory be to God. Asubuhi tuliweza kupata neno katika kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya 8 hapo 11 anasema la kwamba tusiogope yale ambayo watu wanaogopa, bali tuweze kumuogopa tu yeye. Glory be to God. Yeye tu ndio tunastahili kumuogopa, na kwa hivyo tunastahili kumcha yeye. Haleluya. Tunastahili kumbariki tu yeye. Tunastahili kumsifu tu yeye. Tunastahili kumuinua tu yeye. Glory be to God.
Hallelujah.
Kwa hivyo hakuna mwingine ambayo tunaweza kumbariki kuliko huyu Mungu wetu. Huyu Mungu ametutendea makuu. Ninapoangazia yale ambayo ametenda throughout the year, hata kama Mungu hajatenda yale ambayo ulikuwa unatarajia kwa moyo wako, lakini uangazie yale ambayo ametenda kwa maisha yako. Hakika kuna jambo ambayo ametenda. Glory be to God.
Hallelujah.
So siku ya leo nataka kunena kuhusu mambo ambayo Mungu ametenda kwa maisha yetu, na tunastahili kumbariki, tunastahili kumtukuza kwa sababu ya yale ambayo ametenda. Glory be to God.
Hallelujah.
Katikati ya mwaka tuliweza kuangazia yale ametenda from January mpaka June. Naye maandiko yani alituambia la kwamba abarikiwe yule ambayo anamcha nani? Anamcha Mungu. Abarikiwe yule ambayo anamcha Mungu. Naye Mungu akishatenda amekubariki, nasi pia tunastahili kumbariki. Glory be to God. Hallelujah.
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 I want that we be together. It will not take longer. But we want to see, tunataka kuangalia yale ambayo Mungu ametutendea, faida ambayo tumepata kutoka kwa Mungu. Oh, matendo yale ambayo Mungu ametutendea tunataka ili tuweze kuangalia. Haleluya.
Hallelujah.
Tusome katika maandiko la Zaburi 103. Zaburi 103. Kila mmoja aweze kufikia mahali pale, ili maandiko iliweza kunikujia na uzito kwa moyo wangu, na nikaona la kwamba tunastahili kuombea tukikumbuka yale ambayo tumepata kutoka kwa Bwana, yale ambayo ametenda. Tusikae tu kila wakati ni kuitisha, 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 kuitisha bila kurudishia Mwenyezi Mungu shukrani. Inakuanga ni kama hatujatosheleka na yale ambayo Mungu anatufanyia. Glory be to God.
Amen.
Wakati mtu anakupa Kitu na haujarudisha shukrani, hiyo inamaanisha la kwamba hata huyu amenipatia hii kitu na sioni faida yake, sioni ikinisaidia. Glory be to God.
Hallelujah.
Naye mtu akikupatia kitu, hata kama iko kitu kidogo kiasi gani, na urudishe shukrani, hakika hicho kitu kidogo amekupea kinakuwa na dhamana kwa maisha yako. Halo, hicho kitu kidogo umepewa kimekuwa na dhamana kwa maisha yako. So tunaporudishia Mwenyezi Mungu shukrani, ni la kwamba ametenda makuu. Hata kama tunaangalia mambo zingine haijatendeka, lakini Mwenyezi Mungu anapaswa kurudishiwa shukrani kwa yale ambayo ametenda. Can somebody read it in Kiswahili?
Tuomba
Tuweze kusoma kwa Kiswahili.
kuanzia mstari wa kwanza.
Zaburi 103 kuanzia 1.
Nasema hivi: E nafsi yangu, umhimidi Bwana, naam, nyote vilivyo ndani yangu vilimhimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu, umhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Ukasamehe maovu yako yote, akuponye, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Yeye hatateta siku zote, wala hatashika hasira yake milele.
Wachilia hapo. Glory be to God. Hapo Daudi akaweza kusema la kwamba akinena ndani ya moyo wake, akinena na moyo wake. Haleluya. Daudi ameweza kunena na moyo wake akimwambia, moyo wangu, moyo wangu, uhimidi Bwana, uhimidi Bwana. Haleluya. Moyo wangu uhimidi Bwana. Kwa sababu gani? Yale ambayo Mungu ametenda kwa maisha yake. Akasema, nafsi yangu umhimidi Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu vihimidi jina lake takatifu. Daudi akaweza kunena na moyo wake, na neno hilo linatuonyesha la kwamba tunastahili kumtukuza Mwenyezi Mungu na mwili yetu yote, nafsi yetu na kila kitu kinachokuwa ndani yetu. Glory be to God.
Amen.
Ndio maana neno linatuambia katika Warumi 12 la kwamba tunastahili kujipeana kama dhabihu iliyo hai. Jipeana mbele ya Bwana kama dhabihu ulio hai. Daudi akanena na moyo wake, uhimidi Bwana Kilichokuwa ndani yake kiweze kumwabudu Bwana. Glory be to God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
So sisi wenyewe ndio tunastahili kusongea mbele za Bwana, na nafsi yetu inapofunguka mbele yake na kila kitu kinapokuwa ndani yetu, oh, yote unastahili kupeana mbele ya Bwana na kuambia la kwamba unapopeana Mungu hata na nafsi yako pamoja na mwili yako, unapoabudu Bwana na kila kitu ambacho iko ndani yako, dhambi haitapata mwanya ndani yako. Haleluya.
Amen.
Dhambi haiwezi pata mwanya ndani yetu. Ni vile tu tunakujanga kwa Bwana na mdomo, lakini nafsi, yani mwili yetu, sehemu ya mwili, tunasema wewe, Mungu nimekupatia moyo, lakini hii sehemu ya mwili yangu, sio yako. Glory be to God. Hii sehemu ya mwili sio yako. Sasa shetani anapata mwanya mahali pale, anakupepeta, anakuingiza katika tabia. Ndio unakuta la kwamba wengi wanaabudu Mungu, wanaingia kwa madhabahu ya Bwana, lakini wakitoka tabia zao zinakuwa tofauti na Mungu. Glory be to God. Tabia zao zinakuwa tofauti, na tunaomba la kwamba tabia zetu ziweze kukua sawa na Bwana, mwili yetu tuweze kupeana kwa Bwana. Unakuta la kwamba kama vile kuna wakati tulikuwa tunaangazia niseme part ya mwanamke. Glory be to God. Part ya mwanamke ama part ya mwanaume. So juu kuna kazi yake, hapa part kuna kazi yake, hapa chini kuna kazi yake. Niseme la kwamba kimekuwa divided into three parts, na kila part iko na kazi yake. So kazi ya Bwana yani kazi ya Bwana tunastahili kufanya kwa hizo parts. Tusipo kabidhi hizo parts zote kwa Mwenyezi Mungu, shetani ataweza kuchukua nafasi ya kucontrol parts. Unaweza peana parts mbili kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kukucontrol, lakini part moja kwako haujapeana kwa Mungu. So hapo ndio shetani anaingia kati na anakutoa katika uwepo wa Bwana. Glory be to God.
Amen.
We have to surrender fully to God.
Amen.
Ndio maana Daudi akasema la kwamba nafsi yangu uhimidi Bwana na vyote ambavyo viko ndani yako uhimidi Bwana. Naye tunapohimidi Bwana wetu, yeye anatupatia nini? Anatupatia zawadi zetu, anatupatia vitu vyote ambavyo tunastahili kupokea. Halo. Ya pili akasema la kwamba nafsi yangu uhimidi Bwana wala usizisahau fadhili zake zote. Usizisahau fadhili zake zote. Tunajua la kwamba fadhili za Mwenyezi Mungu ni za nyakati zote, ni za kila siku. Yeye anatupatia vitu vyetu tunapomcha yeye. Haleluya. Hawezi kutuachilia. Fadhili zake ni za aina gani? Nataka kuangazia fadhili za Mwenyezi Mungu. Tuweze kuangazia fadhili za Mwenyezi Mungu, yale ambayo amefanya kwa maisha yetu. The benefits that we get from him. Which are they? The benefits. We have to see the benefits. Hiyo ndio maana moyo wetu inastahili kumcha Mungu wetu kwa sababu hajatuachilia. Halo?
Hello.
Huyu Mungu hajatuachilia.
Pale umefikia sio kwa nguvu zako. Pale umefikia sio kwa nguvu zako, ni kwa wema ya Mwenyezi Mungu, kwa nguvu zake na fadhili zake. Glory be to God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Usisahau fadhili zake zote, tusisahau. Tusisahau jambo ambalo ni la kwanza ambayo ametufanyia. Maandiko yanasema la kwamba akusamehee maovu yako yote. Hiyo ni jambo la muhimu sana.
Amen.
Ametusamea dhambi zetu zote. Tulikuwa watu ambayo walikuwa kama kondoo ambayo anaenda kichinjioni. Tulikuwa ndani ya dhambi, tulikuwa tunagagaa kwenye dhambi zetu. Vile vile binti wa Zayuni alipatikana kando la barabara akigagaa ndani ya damu yake, kwa sababu mama yake aliweza kumtupa kando la barabara. Glory be to God.
Amen.
Sisi ni watu ambayo tulikuwa tumetupwa, tulikuwa tunagagaa kwenye dhambi zetu, naye kwa huruma yake Mwenyezi Mungu hurikantarababa akaweza kutuhurumia na akaweza kutukomboa, akaweza kutusamea makosa yetu. Glory be to God.
Amen.
Kwa ajili ya upendo wake, can somebody read Romans 5:8? Mtu aweze kutusomea Warumi 5:8. Warumi 5:8.
Nasema hivi,
Mashaka 11 tata.
bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Tulikuwa tungali wenye dhambi, naye kwa ajili ya upendo yake Mwenyezi Mungu akatuhurumia na akatuonea huruma na akaweza kutukomboa kwa dhambi zetu. Tulikuwa watu wa kutenda dhambi, tulikuwa watu wa kutembea kwa dhambi. Dhambi ilikuwa ni kama chakula kwetu, naye huruma yake Mwenyezi Mungu vile anavyotupenda. So jambo la kwanza, the benefit that we have to know that God Almighty has forgiven us our sins. Glory be to God. Mungu wetu ametusamea makosa yetu kama tulikuwa bado tuko na dhambi. Hiyo ni fadhili yake Mwenyezi Mungu ya kwanza. Ya pili tusomea hapo verse 3, we are still in verse 3. Bado tuko katika
Zaburi
Zaburi 103.
inasema hivi, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote.
Haleluya. Jambo la pili, huyu Mwenyezi Mungu ndio anaponya magonjwa yetu yote. Anaponya ugonjwa zetu zote. Yeye ndio anatushughulikia. Yeye ndio anatupatia uponyaji. Oh, tunajuanga la kwamba tukikimbilia daktari hapo ndio kuna uponyaji. Glory be to God. Kama daktari ndio anaweza kutuponya, ndio wale ambayo walikuwa wanakufa kwa mkononi wa daktari hawangekuwa wanakufa. Lakini tunaenda kwa daktari tukiweka tumaini letu kwa Mungu.
Amen.
Baba, naenda kwa daktari, naye daktari anaenda kunitibu, lakini uponyaji Bwana inatoka kwako, kwa sababu wewe ndio unaachilia uponyaji wa maisha yangu.
Amen.
Glory be to God.
Amen.
Yeye ndio anatuponya. Maandiko yanasema la kwamba Kuwa na upendo kuu kwa maisha yetu. Na hiyo uponyaji ni uponyaji ya kimwili na uponyaji ya kiroho. Ni both the physical and spiritual. Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu anaachilia uponyaji ya kimwili, mwili yetu inakuwa na uponyaji, tunaendelea kumtukuza yeye. Naye moyo wetu pia inakuwa na uponyaji, inakuwa na uponyaji. Unajua la kwamba wakati moyo wetu imekuwa na uponyaji, lakini mwili yetu hii ya nje haina uponyaji, unaumia, unaugua kwa sehemu ya mwili yako, hata kama ndani ya mwili, ndani ya roho iko na hiyo nini, hautaweza kufanya hata kazi ya Bwana.
Amen.
So hizi yote wa uponyaji lazima ziandamane. Halo, zote lazima ziandamane.
Hello.
Mara ngapi wengine wanaona la kwamba mimi siwezi enda kwa hekalu la Bwana kwa sababu mimi ni mgonjwa. Si ati ako mgonjwa kwa roho, ako mgonjwa kwa mwili, amedhofika kwa hii mwili ya nje. Glory be to God. Yes, moyo inatamani ili aweze kufikia kwa hekalu la Bwana, lakini kwa mwili anaona la kwamba amedhofika, hana nguvu, ako na udhaifu, hawezi kunini kufikia. Juzi nilikuwa kutokea Monday, nilikuwa mgonjwa, na vile nilikuwa mgonjwa nilikuwa nakohoa, na hiyo kohozi naona la kwamba siwezi kukohoa miongoni ya watu, na tulikuwa na kongamano la nini la kumaliza maombi yetu. Tunakwanga na maombi ya wachungaji huko Redeemed. So sikuweza kuhudhuria kwa sababu mwili yangu ilikuwa na udhaifu, nilikuwa nakohoa, na hiyo kukohoa, unajua sometimes tunajikaza tuende, lakini kuna maugonjwa ambayo inaweza leta aibu hata mbele ya watu. Halo, si kuna maugonjwa inaweza leta aibu. So hii maugonjwa ya kukohoa, unakohoa mpaka haujijui, mpaka hata kama kuna hewa ndani ya tumbo unastukia tu inaenda pu, pu, pu. Haleluya! Hiyo ni maugonjwa ya aibu na mambo kama hiyo inatuzuianga kukua miongoni ya watu. Yes, moyo inataka, naye Mungu anasema la kwamba yani tukumbuke yale ambayo anatenda, tusisahau, kwa sababu yeye ndio anatupatia uponyaji. Glory be to God. Ninanena kwa ujasiri leo kwa sababu gani? Mungu amenipatia uponyaji. Wakati tulifika on Friday nikaona hapana, hii sasa sio mimi sio mgonjwa. Nikaanza tu kukiri la kwamba mimi sio mgonjwa. Thursday niliweza kukuja hapa nikaweza kunena na Mungu mali hapa, nikasema Bwana, mimi sio mgonjwa, mimi sio mgonjwa. Haleluya. Nikaanza kukiri uponyaji, na surely Mungu akaweza kunipatia uponyaji bila hata kuenda kwa daktari, na nikashukuru Mwenyezi Mungu.
Amen. Amen.
Glory be to God.
Amen.
Sasa niko na nguvu, niko na uwezo ya kufanya kazi ya Bwana. Yeye ndio anatupatia uponyaji. Hiyo ni fadhili zake za pili ambayo tunastahili kukumbuka kila wakati. Ananena la kwamba John 3:16 kwa katika kitabu ya Yohana 3:16 anasema la kwamba kwa wale, yani alipenda ulimwengu sana, alipenda ulimwengu sana na akapeana mwana wake wa kipekee ili yule aliyemwamini mwana wake asipotee bali apate uzima wa milele. So hiyo ni uponyaji wa roho. Oh, ukiamini Yesu Kristo, surely umepata uponyaji wa roho. Sasa moyo wako haitaangamika, moyo wako itaweza Ambayo imebondeka, moyo ambayo imebondeka. Moyo wako inaweza kuwa na uchungu, wapendwa. Unaweza kupitia uchungu mno mpaka ushindwe utafanya nini, lakini unapomgeukia huyu Mungu ambayo tunamwabudu, yeye anatupatia uponyaji. Katika Zaburi 147 haya 3, maandiko inasema la kwamba na yeye anaponya mioyo ambayo imebondeka, moyo ambayo imebondeka na imejawa na vidonda. Hebu somea hapo kwa haraka tukimalizia hiyo Fadhili za Pili.
Zaburi 147 mstari wa 3. Huwaponya waliobondeka moyo na kuziganga jeraha zao.
Haleluya. Anaziganga
Jeraha zao.
jeraha zao. So which means hizo vidonda ambazo ziko kwa moyo wako anachukua, anapanguza vizuri, anafunika, anafunga vizuri ili ukaweze kupata uponyaji. Glory be to God.
Amen.
Yeye anaponya mioyo ambayo imekuwa
Imebondeka.
imekuwa imebondeka mbele yake. Haleluya.
Hallelujah.
Katika Isaya 53 verse 5, yeye ni Mungu ambayo anatuponya kwa ajili ya yani vidonda vyake vile aliweza kuchapwa, aliweza kuwekwa vidonda kwa mwili yake. Kumbe hiyo yote ilikuwa ni njia yetu ya kupata uponyaji.
Amen.
Glory be to God.
Amen.
Kwa hivyo tusisahau na vile Mwenyezi Mungu anatuachilia uponyaji wake.
Amen.
Mara ngapi tushakuwa wagonjwa? Mara ngapi tushakuwa tumekuwa na kidonda ndani ya moyo wetu? Mara ngapi? Ni mara mingi sana. Lakini kwa neema yake Mwenyezi Mungu ametuwezesha tukaweza kupata uponyaji kutoka kwake, na sasa tunaendelea kukua mbele yake. Glory be to God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Umefikia hayo ni Isaiah 53:5.
Isaya inasema hivi, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Alijeruhiwa kwa makosa yetu,
alichubuliwa kwa maovu yetu,
alichubuliwa kwa maovu yetu.
adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Adhabu
Adhabu ya maovu yetu ilikuwa juu yake.
juu na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Haleluya. Kwa kupigwa kwake, hapo ndio nilikuwa natafuta, kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumepona, tumepona kwa moyo wetu, kwa roho tumepona, kwa mwili tumepona. Unapokuwa mgonjwa, ukienda mbele zake, Bwana nakushukuru kwa ajili ya huu mwili umenipatia, lakini sasa Bwana imekuwa udhaifu, imekuwa mnyonge kwa ajili niko mgonjwa, sisikii vyema. Loving God, imeandikwa la kwamba maugonjwa ya Misri haitatupata. Baba, naomba katika jina la Yesu Kristo, kwa mwili yake ambayo iliweza kujeruhiwa, nimepata uponyaji. Haleluya, lipo mtara boshe. Haleluya, nimepata uponyaji. Hakika unaponena haya mbele ya Bwana utapata uponyaji. Oh, haleluya. Mimi nawafundisha, nawaambia kenye nishapitia na Mungu mwenyewe akaweza kuniwachilia uponyaji. Saa ingine ninakuanga na mgonjwa hata sijijui, nishawambia hii ya juzi. Saa ingine ninakuanga mgonjwa, lakini ninapoenda mbele ya Bwana, Mungu anamuniwachilia uponyaji. Naamini la kwamba nyinyi pia Sababu hata miongoni mwenu kuna wale ambao wamepitia magonjwa, lakini Mungu akamwachilia uponyaji. Tusisahau na yale yote ambayo Mungu anatutendea. Haleluya, tusisahau. Tusisahau. Ya tatu, yeye ametukomboa. Ya tatu ametukomboa. Verse 4, Zaburi 103.
Nasema hivi, aukomboa uhai wako na kaburi.
Aukomboa uhai wako na kaburi. Amekuokoa, amekutoa katika kaburi ambayo ulikuwa unaelekea. Hakika wakati tulikuwa watu ambayo hawajamjua Yesu Kristo, tulikuwa tunaelekea kaburi. Haleluya. Wale ambayo wana nini? Wanatembea bila huyu Yesu Kristo wanaelekea kaburi. Hata ingawa wanajidai wako hai, nawaambia na kwamba hawa watu wanaelekea kaburi, lakini kwa fadhili zake Mwenyezi Mungu yeye ametukomboa. Haleluya. Tusisahau na hiyo. Wengi wataenda jehanamu kwa sababu jehanamu ni kaburi. Wengi wanaelekea mahali pale kwa sababu gani? Hawajui njia, hawaoni njia, oh, wamefunikwa macho. Lakini Mungu wetu likantarababo, Mungu wetu ametuhurumia, ametukomboa, ametukomboa, ametutoa kwa dhiki, ametutoa kwa vitu ambavyo vinatuelekeza kaburi. Glory be to God. Yeye autukomboa uhai wetu, ameokoa uhai wetu kwa kuenda kwa wapi?
Kaburi.
Kaburi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatutaenda kaburi tena, kwa sababu kaburi imekatwa, kaburi iko mahali pale na sisi tuko saidii. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ashatukomboa, yeye ametukomboa. Anasema la kwamba atatuweka, he crowns us with loving kindness and tender mercies. He crowned us, yani ametufunika, ameweka taji ya upendo wake juu yetu, ametuweka taji la huruma yake juu yetu, ametuzuia kwa kuenda kaburi. Haleluya.
Hallelujah.
Maandiko yanasema la kwamba yeye ndiyo anatupatia njia ya kufurahia, anatujaza na furaha ndani ya moyo wetu,
Amen.
ametujaza na furaha. Kwa hivyo wapendwa, tusisahau na haya vitu. Ametukomboa, ametukomboa. Wangapi wamesamehewa dhambi zao? Yes, wakati Yesu Kristo alienda msalabani, hapo ndipo ndio alisamea watu wote, na baada ya hii msamaha wengine wakaweza kurudiana na dhambi, bado wanaendelea tu kufanya dhambi zao, lakini hapa kwa huruma zake Mwenyezi Mungu anatukomboa. Haleluya! Ametukomboa kwa damu ya Yesu Kristo. Yeye ndiyo mkombozi wetu. Tunapoenda mbele zake Bwana, oh Baba, nimekosea mbele zako. Hakika jana nilitembea katika njia isiyofaa. Hakika kinywa changu niliweza kunena mambo ambayo ni mabaya mbele yako. Hakika matendo yako sio sawa. Umejirudia ili uweze kuweka nafsi yako sawa na Mwenyezi Mungu. Basi Mungu anakuachilia ukombozi, anakukomboa. Haleluya. Glory be to God.
Amen.
Yeye ndiyo anatukomboa, anatuachilia furaha za moyo wetu kwa sababu tumekombolewa. Unapokuwa umekombolewa, let's say la kwamba umeona moto ndio hii iko mbele yangu, ninaelekea moto, ninaendelea kukaa mahali pale kama vile Shadrach, Meshach and Abednego walikuwa wanaelekea motoni, wanaona moto na macho yao, hiyo moto ikaweza kuwekwa mara saba na wakaweza kutumbukizwa mahali pale, lakini Mwenyezi Mungu rikontarababo akaweza kuwakomboa. Haleluya! Oh, hiyo moto haikuweza kuwachoma, hiyo moto haikuweza kuwateketea. Oh, hata moshi ya hiyo moto haikuwaguza. Glory be to God. Yeye ndio Mungu ambayo anatukomboa. Wapendwa, tusisahau na yale ambayo ametutendea. Mwaka huu hakika nataka ili tuweze kukumbuka yale ambayo Mungu ametutendea. Oh, hii mwezi yote wa Disemba usifocus strictly na kitu ambacho unaenda kukula Christmas. Moyo wako isiangalie sana yale ambayo unaenda kukula. Oh, mimi nataka mavazi ya aina fulani. Oh, mimi nataka vyakula vya aina fulani. Mimi nataka nichinje kuku ni whatever. Hayo yote maandiko yanasema la kwamba yatakuja tu. Haleluya. Mungu ndio atakuelekeza, atakusababisha, atakubariki na atatenda haja za moyo wako. Lakini tuangalie tu, yani mwezi huu tuweze kumshukuru tu Mungu. Hakika wewe Mungu ni mwaminifu, wewe ni mtakatifu. Umeniangazia wema wako, fadhili zako Bwana ni za milele, ni za milele. Yale uliyotenda kwa wana wa Israeli, hakika unazidi kututendea mpaka wa leo. Glory be to God. Katika Isaiah 52 verse 9 nikimalizia hapo kwa fadhili ya 4, nimeona time imeenda. Isaiah 52 verse 9.
Inasema hivi: pigeni kelele za furaha,
Pigeni kelele za furaha,
imbeni pamoja enyi mahali pa Yerusalemu.
imbeni pamoja, sanyikeni pamoja, imbeni na furaha, inueni marehemu mbele za Bwana. Oh, utukuze jina lake, kwa sababu yeye ndio amefanya haya yote.
Amen.
Rikantarabo.
Palipokuwa ukiwa, kwa kuwa Bwana amewafariji watu wake.
Mungu amefariji watu wake.
Amen.
Mungu ametufariji.
Amen.
Tukiangazia mwaka huu kuanzia Januari hadi sasa, tumepitia mazito, tumepitia kilio, macho yetu imekuwa ikifura kwa sababu tukikumbuka yale ambayo tunapitia, lakini Mungu wetu ametuletea uponyaji, ameweza kutuponya.
Mm. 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 Yes. Mm. Mm. Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Tunastahili tumrudishie shukrani.
Amen.
Mwezi huu leo ni tarehe 1, mwezi huu wa Disemba.
Mm.
Oh, kaeni na furaha, kaeni tu na furaha.
Amen. Amen.
Oh, wakati tumesanyika pamoja vile tuko pamoja sasa, usiangalie ni nini iko kando lako, usiangalie ni jambo gani unapitia, usiangalie oh, mwaka imeisha, lakini mimi nilikuwa nataka nifanye 1 2 3, lakini haijafanyika Bwana. Oh, usitoe hicho kilio mbele ya Bwana, mbali uweze kumshukuru tu. Haujui mpangilio ya Bwana ni gani. Glory be to God.
Amen.
Kila kitu tunastahili kumwachilia mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Maybe hajatimiza hoja za moyo wako kwa sababu kuna jambo ambalo bado anataka ili ifanyike kwako kwanza. Glory be to God. Yale hoja za moyo wako ni zako. Wewe ndio ulikuwa unatamani niwe hivi, niwe hivi, nijenge nyumba, niweke ghorofa, oh, nifanye 1 2 3. Hiyo ilikuwa ni hoja za moyo wako, lakini mapenzi ya Bwana ilikuwa ni gani? So tunastahili kuenda pamoja na mapenzi ya Bwana. Tukiona la kwamba mpangilio yetu ya mwaka huu haijatimia, tujue la kwamba Tungojee mapenzi yake Bwana iweze kutimia. Mapenzi yake Bwana inaweza kutimia hata next year, hata siku gani. Glory be to God. Usiangalie la kwamba au mpangilio yangu haijakamilika, haijafanyika, bali uangalie mapenzi yake Bwana. Na tunapoangalia mapenzi yake Bwana, hakika tutaenda mbele ya Bwana tukiwa na furaha. Haleluya! Unakuwa na furaha hata kwa barabara unatembea ukimtukuza Bwana, ukikumbuka fadhili zake. Haleluya! Oh, Daudi akasema la kwamba msifu Bwana, wewe nafsi yangu, sifu Bwana, usisahau na fadhili zake. Sifu Bwana, sherekea mbele za Bwana, naye utaona utukufu wa Bwana kwa maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Glory be to God.
Amen.
Jambo ambalo linatuzuia kupokea vitu ni kwa kujiweka kwa shaka, kwa kujiweka kwa shaka. Ukiona la kwamba mambo haijafanyika vile unavyopata, unavyotaka, unajiingiza kwa shaka, unasema la kwamba sasa hiyo hata haitafanyika. Glory be to God. Just continue, endelea na kuabudu Bwana, kumpatia shukrani, endelea na kufurahia kwa wokovu ambayo amekupatia. Jambo la tano, he satisfies us with good things. He satisfies us with good things. 5 verse 5.
Inasema hivi, aiushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejeshwa kama tai.
Haleluya. Aushibisha mema uzee wako. Anaushibisha, yeye ndio anatushibisha yale ambayo tunataka, yeye ndio anapeana. Yeye ndio akanena la kwamba utaila mema ya nchi. Na kama yeye amesema, ametuahidi hivyo, so tunastahili kufurahia ndani yake tunapoendelea kuila mema wa nchi. Oh, mwingine anaweza sema la kwamba mimi hata wema wa nchi sijui inakuliwanga aje. Ha? Unakuta la kwamba mimi hata unakaa tu kuna kufadhaika fadhaika fadhaika. Hiyo inakwanga ni kwa sababu hatuliamini neno la Bwana. Akisema la kwamba utakula wema wa nchi, wewe furahia, mimi nchi nitakula wema wake. Nitakula, nitashibishwa. Oh, inapofika kwa chakula nitakula na nishibe. Glory be to God. Yeye ndio anatupatia nguvu na uwezo ya kuendelea. Wakati tumekuwa wadhaifu, yeye ndio anatuongezea nguvu. Yeye ndio anatupatia neema ya kuendelea. Glory be to God. Hatutafifia tukiwa njiani. Katika Isaya 40:29 to 31. Isaya 40, Mungu wetu ndio anatushibisha na anatupatia neema, nguvu, uwezo ya kuendelea. Hata kama vijana watadhoofika njiani, lakini wanayomtumainia wataendelea kukua na kupaa kama tai libashai. Wataendelea kupaa, wataendelea.
Anasema hivi Isaya 40 kuanzia 29,
Isaya 40:29.
huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa Mabawa kama tai. Watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Hallelujah.
Amen.
Glory be to God.
Amen.
Si tumeangazia fadhili zake Mwenyezi Mungu. Haya yote Mungu anaachilia kwa wanaomcha jina lake. Sio watu ovyo ovyo tu, lakini anawachilia wale ambayo wanamcha jina lake. Yeye ndio anatuongezea nguvu. Inafikanga wakati mtu amedhofika, hana nguvu, hata uwezo ya maombi hana, hata kwa kuenda kulala anaenda tu kwa hata akumbuki, lakini Mungu anamrejeshia nguvu mara tena. Unakuta la kwamba unakumbuka maombi unapoenda kulala, unapata nguvu ya kufanya kazi. Mara ngapi wengine wanasema la kwamba hii kazi imenichokesha, ninafanya kazi lakini sioni matunda yake. Unakuta la kwamba mimi naweza wachana nayo, lakini all of a sudden Mungu anakuongezea nguvu na unaendelea na hiyo kazi. Glory be to God.
Amen.
So wapendwa, tusisahau na fadhili zake Mwenyezi Mungu, yale ambayo yametutendea, yale ambayo yamefanya kwa maisha yetu. Inaweza kuwa la kwamba haujafikia kiwango ambacho uliweza kutumainia this year, lakini utumainie Mungu la kwamba ataweza kutenda. Usidhofike, usitoke katika uwepo wa Bwana, mbali uweze kumruhusu Bwana ili akaweze kuongezea nguvu. Tunataka ili tuweze kuendelea na kupata nguvu ya Bwana, ili tukiingia 2025 tuweze kuingia kwa nguvu na tuweze kupata ujasiri ambayo Mungu ataweza kutuongoza 2025.
Amen. Amen.
Glory be to God. Yale ambayo hatujafanya 2024, 2025 Mungu anaingia pamoja nasi kwa sababu ametuongezea nguvu pia.
Hallelujah. Amen. Amen.
Glory be to God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Let us stand before the Lord. Fadhili zake Mwenyezi Mungu tuweze kukumbuka kila wakati. Yeye ndio anatushibisha. Kama hajakushibisha this year, mwaka huu unakuta la kwamba hujashibishwa, mahitaji yako yote haijakuwa. Oh, tumainia Bwana, tumainia Bwana. Usichoke, usikuwa mdhaifu, usirudi nyuma kwa sababu vitu vyako haijakuwa sawa. Usitoke